Kucheza, cheza.
Mkombozi wetu amezaliwa.
Naweza kuruka, ruka.
Mkombozi wetu amezaliwa.
Naweza kuimba, imba.
Mataifa yote, enyi watu wote, mataifa yote, enyi watu wote duniani, sifuni kwa sifuni kwa vinanda, sifuni kwa matari, kila mwenye pumzi. Unastahili Baba, unastahili Unastahili Baba, unastahili Unastahili Baba.
Kuna kitu nataka tufanye. Wewe kuna kitu nataka tufanye. Are you ready now? Are you ready? Kuna mtu mmoja anasema, kama. Jesus bless me. Hi. Jesus bless. Hi. Jesus bless me. Hi. Jesus bless me. Hi. Jesus bless me. Hi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Wa milele wa milele Mungu wa baraka. Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka. Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka. Yesu. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Haya, haya. Niko Jesus fire. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Haya, haya. Niko Jesus fire. Haya, haya. Niko Jesus fire. Luka, Luka, Luka.
Wewe mtakatifu Yesu, tunakutukuza kwa sababu umezaliwa Yesu. Umetuokoa Yesu. Tumempata Mwokozi wetu. Haleluya. Holy Pigie ki hey. Shusha mbio kutoka huko. Neema Roho Mtakatifu. Jiandae tu kukutana na Yesu kwenye mazingira yako. Biblia inasema Yesu aliwaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Unaweza ukashangaa aliye karibu yako anapokea muujiza, wewe haujapokea muujiza. Tatizo sio Yesu, tatizo ni imani yako, imani yako. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Can you hear me? Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Come on, church. Ninapenda
Ninapenda kuabudu
Bwana Yesu. Siku zote nikuabudu
siku zote nikuabudu
Bwana Yesu. Ninapenda siku zote. Wanaopenda kumwabudu Bwana tuwainue mikono yao. Yesu kwa heri. Ninapenda Bwana, yeah, siku zote. Holy Spirit, acha maneno haya. Yesu nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu Yesu, nikujue, nikujue, nikuabudu Yesu, nikufahamu, nikuabudu. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae nawe, ewe Bwana, nipe na Roho wako awe ndani, mimi sina mwingine ila wewe, kimbilio ila wewe, mimi sina mwingine ila wewe, kimbilio ila wewe. Napenda.
Bwana wako, Bwana wako, nipe na roho yako, nipe na roho wako akae ndani yako, akae na hafananishwi na kitu kingine. Yesu hafananishwi na kitu. Yesu hafananishwi. Hafananishwi. Unataka kuinua mikono. Unafanya mambo. Unatoa maisha. Unafanya mambo. Unafanya mambo. Unatoa maisha. Yesu hafananishwi. El Shaddai, haufananishwi.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wana saikolojia wanasema miongoni mwa tabia ya mwanadamu ana tabia ya kusahau. Sasa naomba niwakumbushe, nikisema Yesu amezaliwa tunasemaje? Ndo Wakatoliki hawana tabia hiyo ya kusahau. Bwana Yesu amezaliwa. Bwana Yesu amezaliwa. Bwana Yesu amezaliwa. Bwana Yesu amezaliwa. Kwa pamoja, Bwana Yesu amezaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sauti yangu haiko vizuri sana, lakini wewe unaweza ukaiona iko vizuri, lakini mimi mhusika naiona haiko vizuri. Tumekuwa na mfululizo wa huduma. Tulitoka Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma pale Tanzania. Tulikuwa na wiki mbili na wanafunzi wa chuo, tukaanza safari ya kuja huku. Jumatatu tulifika kwa neema ya Mungu, tukaanza semina pale CEPAC Siloam, lakini kwa neema ya Mungu ametupa nafasi ya kuanza kujifunza mahali hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kukutana nao, Mungu amenipa neema ya kufundisha neno lake, lakini pia nilipata neema ya kusoma kitaaluma. Mimi ni daktari, lakini sasa hivi udaktari umehamia kwenye mambo ya roho. Haleluya, Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako pamoja na mimi, kile kitabu cha Luka Mtakatifu na ile sura ya pili. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya pili, nitaanza na mstari wa 11. Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa Kiswahili cha Biblia za Tanzania. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na amani na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Haleluya. Mathayo Mtakatifu ile sura ya kwanza, Mathayo Mtakatifu ile sura ya kwanza, na tutaanza na ule mstari wa, kwa Kiswahili cha Kongo mnasema 21, 21. Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 21, yaani mstari wa 21. Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Kuna somo ambalo Mungu ametupa, na kwa mwongozo ambao nilikuwa nimepewa, nitapita kwenye huo mwongozo kwa wale ambao wanaandika, kwa sababu mimi nitafundisha na baadaye tutapata muda wa kumwomba Mungu. Kwa hiyo kuwa makini katika mkao wa kiwanafunzi. Tunaelewana sawa sawa? Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kiwanafunzi. Mwambie kaa mkao wa kiwanafunzi. Kwa hiyo nitaenda na wewe taratibu taratibu. Amekubali kukaa mkao wa kiwanafunzi. Kwa hiyo akilala shughulika naye. Sawa? Tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema Yesu ni Mwokozi wangu. Naomba tuseme wote kwa pamoja, Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi wangu. Narudia mistari hii tena usikilize kwa makini. Mstari kwenye hii Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 21 21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Sasa huyu mwana atakayezaliwa atakuja kufanya kitu gani? Biblia inasema huyu mwana ambaye ataitwa Yesu atakapozaliwa, miongoni mwa jukumu ambalo atakuwa nalo, maandiko yanasema yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Tukirudi kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 2 na ule mstari wa 11, anasema kwamba maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu. Hapa Biblia ilikuwa inasema amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi. Halafu inasemaje? Inasema ndiye Kristo Bwana. Sasa kwenye Biblia ambayo tunaona hii tunaisoma, imemtaja Yesu katika, imemwelezea ama kumfafanua, kwa Kiingereza tunasema katika dimension mbalimbali, yaani katika udhihirisho mbalimbali ama mafunuo mbalimbali. Kuna mahali imemtaja Yesu kama Bwana, kuna mahali imemtaja Yesu kama mfalme wa ulimwengu, kuna mahali imemtaja Yesu kama nuru ya ulimwengu, kuna mahali imemtaja Yesu kama mkate wa uzima, kuna mahali imemtaja Yesu kama njia, kweli na uzima. Kuna mahali pengine Imemtaja Yesu kwamba yeye ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Kwa hiyo Biblia hii imemtaja Yesu katika muktadha mbalimbali. Miongoni mwa muktadha ambao Biblia imemtaja Yesu, imemtaja kwenye muktadha wa Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu. Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya. Imemtaja Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu. Nisikilize kwa makini sana. Tunapoanza kujifunza habari za Yesu, anapaswa kujidhihirisha kwenye maisha yetu kwa kila namna ambayo ametajwa. Kuna mtu mwingine anaweza akawa yuko hapa anasema Yesu ni mwokozi wangu, Yesu ni mwokozi wangu, lakini ukiangalia kwenye maisha yake hauoni huyo Yesu ambaye ni mwokozi wake. Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza habari ya kuzaliwa kwa Yesu, lazima tuelewe kwa nini Yesu anakuja duniani. Kwa nini anakuja duniani? Naomba nikurudishe kwenye kitabu cha Mwanzo na ile sura ya kwanza, tuanze na mstari wa 26, yaani 26. Mwanzo 1:26, 26. Biblia inasema hivi: na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama warukao nao watambao. Mstari wa 27 inasema, kwa mfano wa Mungu akamfanya mtu mume na mtu mke. Mstari wa 28 anasema, akawabarikia akawaambia, zaeni mkaijaze nchi, zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi na kuitisha. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7 inasema hivi, kwa mavumbi ya ardhi Mungu akamfanya mtu, akapulizia puani pumzi ya uhai, naye huyo mtu akawa nafsi hai. Ukisoma mistari hii ambayo nimekupitisha, inaelezea uumbaji wa mwanadamu kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Mungu anaumba utu wa ndani ama roho ya mtu ambayo anasema tabia zake na sifa zake zinafanana na yeye mwenyewe Mungu. Ndiyo maana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama warukao nao watambao. Anaumba utu wa ndani wa mtu. Kwenye Mwanzo 2 tunaona Mungu anaumba utu wa nje wa mtu. Hauumbi kwamba unafanana na yeye tena. Anasema akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu, ambao utu huu ambao umefanywa kwenye Mwanzo 2:7 anazungumzia utu wa mtu ambao ni huu wa nje, sio ule wa ndani ulioumbwa kwenye Mwanzo 1:26. Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona huyu mtu ameumbwa ama ni muunganiko wa roho, mwili na nafsi, zinakuja kumuumba huyu mtu anayezungumza leo mbele yako, anaitwa Joseph, ambaye ndani yake ni muunganiko wa muonekano wake huu ambao umetokana na mavumbi ya ardhi. Lakini Joseph halisi ambaye Mungu alimkusudia sio huyu unayemuona, bali ni yule ambaye alitangulia kuumbwa kwenye Mwanzo 1:26, ambaye ni roho yake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nianzie huu ili uelewe kwa nini mpaka Yesu anakuja duniani. Mtu huyu alipoumbwa akawekwa kwenye bustani inayoitwa Eden, ambayo neno Eden kwa tafsiri ya Kiingereza wanasema ni provision, wanasema ni luxury, wanasema ni paradise, ambao kwa lugha ya Kiswahili sanifu tunasema neno Eden ni paradiso, ama neno Eden ni sehemu ambayo ina uwepo wa Mungu na ni sehemu ambayo mwanadamu amewekwa, ina kila kitu. Mwanadamu huyu anawekwa Eden, ambapo Mungu amemuumba anafanana na yeye, lakini ametengeneza utu wa nje ili huyu mwanadamu aweze kutawala duniani, atawale kutokea ndani yake, atawale duniani. Baada ya hapo, Mungu akampa mwanadamu maagizo, akamwambia, wewe mwanadamu, kuna mambo 1, 2, 3, 4 unayopaswa kuyafanya ukiwa hapa duniani. Baada ya Adamu kupewa maelekezo, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba akaenda kinyume na yale maagizo ambayo alipewa. Mungu anaposhuka Eden anakuja kumuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akasema, tazama, ni huyu mwanamke uliyenipa. Sasa nataka nikuulize, hivi Adamu alijibu swali aliloulizwa au alijibu tofauti? Aliulizwa kwamba Adamu uko wapi? Halafu yeye akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Maana yake mtu akikuuliza uko wapi, mimi mtu akinipigia simu leo akasema Maindoni uko wapi, nitamwambia Katoi. Tunaelewana sasa? Tunaelewana sasa? Sasa Adamu anaulizwa, Adamu uko wapi? Akasema ni huyu mwanamke ulionipa. Sasa hapo unaanza kujiuliza kwa nini aliwahi kujia. Sasa nisikilize, ulizwa uko wapi, swali hili linataka ujibu position yako, yaani mahali ama nafasi yako ulipo. Kuna watu wanaweza wakachaguliwa wakawa viongozi. Hata hapa kanisani kuna viongozi, wengine wakawa viongozi wa nchi, wengine wakawa viongozi wa serikali za mitaa. Kule Tanzania kuna mitaa. Watu wakisema kwamba hapa kama hatuna mbunge tu, sio kana kwamba mbunge hayupo, yupo, ila hawaioni nafasi yake. Adamu anaulizwa, Adamu uko wapi? Anasema huyu mwanamke uliyenipa. Kwa tafsiri nyingine, alijua kwamba Mungu anachokihitaji tu. Kwa nini ameniuliza niko wapi? Kwa sababu Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila ipatapo jua kupunga, yaani majira ya magharibi, anaenda kuzungumza naye. Sasa kitu gani kinatokea? Kitu ambacho kilimuondoa Adamu kwenye nafasi mpaka Mungu anamuuliza Adamu uko wapi, ni kitu kimoja kinaitwa dhambi. Dhambi ilipoingia duniani ilimtoa mwanadamu kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia mwanadamu awepo kwenye nafasi ambayo yeye mwenyewe alitaka awepo. Ndio maana mara baada ya kuingia duniani Adamu anaulizwa nafasi yake kwamba Adamu uko wapi? Maana yake kwenye nafasi ama mahali nilipoweka sikuoni. Na nafasi hiyo ikapelekea kifo cha roho ya mtu au maisha ya umilele ndani ya roho ya mtu, ambayo maisha hayo Mungu alimuumbia mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26. Ndiyo maana ukienda kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu na ile sura ya 10 na mstari wa 10, Biblia inasema mwizi huja ili aibe, achinje na kuharibu. Halafu Yesu mwenyewe ambaye tunamwadhimisha leo ya kwamba amezaliwa, anasema kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maana yake ni nini? Maisha anayoyazungumza ambayo Yesu anakuja kutupa yaliharibiwa Eden baada ya dhambi kuingia, ikamtoa mwanadamu kwenye nafasi. Baada ya hapo mwanadamu akaanza kuhangaika kutafuta namna ya kurudisha uhusiano wake na Mungu. Nataka twende taratibu ili uone mpaka Yesu Anakuja kuzaliwa. Baada ya mwanadamu kuanza kuhangaika hangaika sana, Mungu akawa tena hakai ndani ya mwanadamu, bali anakutana na mwanadamu kwa nje. Akamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka kwa moyo wa kupenda, ili nijengee hema ya kukutania, nami nitakuja nitakaa pamoja na ninyi na nitazungumza na ninyi kwenye hema ya kukutania. Bwana asifiwe. Yote hayo ni mwanadamu, Mungu anamsaidia mwanadamu ili arudi kwenye nafasi. Hayo yote hayakuweza kufanikiwa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi ambayo Mungu alimpa tangu mwanzo. Sasa manabii wanakuja, anakuja nabii Isaya anatabiri kwenye Isaya sura ya 7, Isaya sura ya 9, anaanza kutabiri habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo mwanadamu huyu alikuwa amekwama, dunia nzima ilikuwa imekwama, dunia nzima ilikuwa haipo tena kwenye nafasi ambayo Mungu aliikusudia. Kwa hiyo Mungu anafanya utaratibu mwingine, kwa sababu kwa namna ya kibinadamu pamoja na wanadamu kutoa sadaka za kuteketezwa, kutoa ndama zikachinjwa na damu zake, zile damu za ndama, damu za kuku na damu za ng'ombe hazikuweza kumrudisha mwanadamu kwenye nini? Kwenye nafasi. Sasa Mungu anaona kwamba ambaye anaweza kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi lazima nimtoe mwanangu nimpendaye. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 inasema kwamba tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Haya, huu uzima wa milele, lile neno uzima kwenye Biblia ya Kiingereza imeandika neno everlasting life, ambayo neno everlasting life ni maisha ya nini? Ya milele, ambayo maisha haya ndio ulikuwa mpango na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndiyo maana sasa tunaanza kusoma masomo ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye mtamuita Yesu, ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Sasa kuna neno waokoa. Tulisema kwamba somo letu linasema Yesu ni Mwokozi wangu. Yesu ni Mwokozi wangu. Kuna watu nimekutana nao wanataka Yesu ambaye ni mkate wa uzima, lakini hawamtaki Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yao. Kwenye msingi wowote ambao tunautegemea katika Ukristo, kitu chochote ambacho unataka kujifunza kuhusu Kristo lazima kianze na msingi wa Yesu Mwokozi wangu. Kuna watu wanaotaka kupanda gari ambao hawajakata tiketi. Tiketi ya kwanza ni tiketi ya kumjua Yesu kama Mwokozi. Kuna watu ambao wanatafuta Mungu awasaidie kwenye maisha yao, lakini hawajamjua Kristo kama Mwokozi. Huu ndo msingi wa kila kitu kwenye wokovu tulio nao. Msingi wa kwanza wa muamini, mtu aliyeokoka, msingi wake wa kwanza ili aweze kufaidika na rasilimali za mbinguni, aweze kufaidika na vile ambavyo Mungu ameviandika, lazima kwanza akate tiketi ya kwanza ya kuwa Yesu ni Mwokozi wangu.
Halafu sasa mengine yataanza kufuata. Yesu aanze kujifunua na kujidhihirisha kwenye maisha yako kama Bwana, kama mfalme, aanze kujidhihirisha kwenye maisha yako kama mkate wa uzima na kama njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa tunapoanza kujifunza somo hili, nilikuwa nimewaambia watu wa project, wakasema sasa hivi projector haipo. Nimeliandika ni refu kidogo. Kwa hiyo wakasema haipo sasa hivi, labda kwa siku nyingine. Nikasema basi tutaenda hivi hivi. Kwa hiyo nitaliacha kwa wale ambao watahitaji kupata print out, wataweza kuona wahusika hapo. Bwana asifiwe. Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Anza kujua kwamba huyu Yesu aliyezaliwa, kazi yake ya kwanza aliyokuja kuifanya moja ni kutuokoa. Wakolosai ile sura ya kwanza na mstari wa 13. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema hivi: naye alitukomboa, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Alitukomboa, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa unapomkubali Yesu kama Mwokozi wako, kinachompokea Yesu kama Mwokozi, nisikize kwa makini sana, kinachompokea Yesu kama Mwokozi kwenye maisha yako ni roho yako. Ndio maana tunasema umezaliwa mara ya ngapi? Naomba nipate, sijui nipate vijana, watoto nyinyi, njoni watoto watatu hapa niwapigie mfano ili watu waelewe, nimalize kile ambacho Mungu amenipa. Watoto watatu njoni hapa. Sasa yule binti aliyekuwa analia, nikakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi kwenye wodi za wamama wajawazito. Wamama tu, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa wamekuja, yuko na binti hapa, njoo hapa. Wewe ndo Mariamu. Haya, nyinyi wengine Mungu awabariki, eh? Sawa? Mungu awabariki nyinyi, endeni huku, sawa? Sasa kwa sababu mmejitoa, ngoja niwape na zawadi kwa sababu wengine hawajaja, si ndio? Wengine hawajaja, nyinyi mnanunua pipi shilingi ngapi? Pipi mnanunua mafaranga mangapi? Wanataka kunidanganya, wanawauliza pipi wananunua mafaranga mangapi? Wanataka kunitajia mafaranga makubwa. Haya na wewe. Haya na wewe. Si wote mnataka mpate pipi? Haya. Na wengine wataweza kujitoa kesho. Haya, nyinyi wengine rudini. Sawa. Wewe baki. Umechukua na hela yangu tena unataka kuondoka. Haya, wewe rudie. Mungu akubariki. Haya, nenda. Haleluya. Nataka nipige mfano. Changamoto tulionayo kwenye kanisa la leo, changamoto kubwa tulionayo kwenye kanisa la leo. Kanisa la leo lina watu kama hao dunia nzima, watu makundi kama haya matatu. Makundi mangapi? Matatu. Hili ndo kanisa la ulimwengu mzima. Kundi la kwanza, naomba nianzie hapa. Kundi la kwanza ni la watu ambao hawamjui Kristo, yaani wao hawamjui Kristo, wengine wanaamini imani zingine, ambao ndo kundi lipo duniani pia. Tunahitaji sisi ambao tunamwamini Kristo tuende kuwahubiria ili wamwamini nani? Kristo. Hili ni kundi la kwanza, ndo liko wapi? Duniani. Kundi la pili ni hili, na hili kundi ndo limejaa, na hapa ndo wamejaa. Mchungaji, hao kundi hili ndo wamejaa hapa. Kundi la pili, hili kundi la pili ni wale ambao wengine wameokoka, wengine walizaliwa kwenye familia za Kikristo, wana majina ya kina Yohana, ila kundi hili lenyewe ni wale waumini wa siku ya Jumapili, yaani katikati ya juma hawaji, Biblia hawasomi, maombi hawafanyi, semina hawahudhurii. Ndio hili kundi hili. Sawa.
Sasa nyinyi mmeanza kupanga mipango ya pipi tena. Hili kundi ndo hao ambao tunawaitaga sisi kule Tanzania waumini wa matukio, kwamba leo ni Krismasi, wanapasi na nguo zao vizuri, wanaweka mambo sawa. Mwingine yani asipopata nguo mpya anakwambia siendi kanisani, yani anataka umpe hadi nguo mpya ndo aende wapi? Kanisani. Ndo hili kundi wamejaa, ni wengi. Hili hapa sasa, hili kundi wameokoka, wengine hawajaokoka, ila wanajiita Wakristo, wako na kanisani, lakini kuzingatia mambo ya Kristo wao hawanaga, wanawaachia wanakwaya, wanawaachia na wahubiri. Ndio hili kundi. Sasa kundi la tatu ni kundi la watu ambao wao wanazingatia, wanapenda kujifunza habari za Yesu, wanapenda kufanyeje? Kujifunza. Wana mahusiano yao binafsi na Mungu. Hata asipokuja kanisani, atafungua Biblia akiwa kazini, atasoma, atapata muda wa kwake mwenyewe, atafanyeje? Ataomba. Ndio hili kundi. Sasa hili kundi sisi mwaka mzima tunazunguka makanisani tunafanya semina. Hili kundi ni la watu wachache sana kanisani, na ndio kundi ambalo Mungu analihitaji. Watu wanaoomba, wanatoa na sadaka, wanasoma na Biblia, wana mahusiano yao binafsi na nani? Na Mungu. Wachache sana hao, lakini ndio Mungu anafanyeje? Anawahitaji. Sasa mnisikilize kwa makini sana. Hawa wote, huyu hatuwezi kumlaumu kwa sababu hajamjua Kristo bado, lakini huyu Biblia inamuita, kwenye Biblia inazungumza hivyo, inasema kwamba hawa wanaitwa wapumbavu. Kwa nini wapumbavu? Sio mimi nimesema, Biblia inasema hivi, wale wanaolisikia neno na kulifanya watafananishwa na watu wenye akili, na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Na wale wanaolisikia neno halafu wasilifanye wanafananishwa na wapumbavu, na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga. Halafu nisikilize, tunaona haya makundi yote tunasema hawa wote wako duniani. Wengine hawamwamini Kristo, wapo wanaomwamini Kristo lakini hawazingatii habari za Kristo, na wapo ambao wanamwamini Kristo na wana mahusiano yao binafsi na Mungu. Hawa wote wako duniani. Maana yake kwa sababu wako duniani, changamoto, shida, magonjwa, misiba haichagui kwamba huyu anamwamini Kristo, huyu hamwamini Kristo, zinawapata wote. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Sasa kwenye kundi hili lililojaa hapa, ukitaka kujua uhusiano wa mtu mmoja mmoja na Mungu wake kupitia Kristo Yesu, chunguza haya mambo mawili. Moja, eneo la kuzaa matunda au kuleta matokeo. Mbili, eneo la kutatua changamoto. Biblia inasema yule ambaye alisema kwamba ana akili akajenga nyumba yake juu ya mwamba, na yule ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga, Biblia inasema mvua, mafuriko na upepo vilipokuja vilipita kwa nyumba zote, hazikuchagua kwamba nyumba hii imejengwa kwenye mwamba au nyumba hii imejengwa kwenye nini? Mchanga. Matatizo, kila aina ya matatizo, kufilisika, kukosa pesa na matatizo mengine yoyote, utasa na matatizo ya ndoa, hayachagui ya kwamba huyu ameokoka au huyu hajaokoka. Sasa matatizo yanapokuja, Mungu anataka tuwe na uhusiano wetu na yeye binafsi kama Mwokozi kwenye maisha yetu, ili atusaidie namna ya kutatua changamoto. Lakini pili, namna ya kuleta matokeo. Yesu anazungumza kwenye ile Yohana 15, anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Anasema tawi lisilozaa analifanyeje? Analikata. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na maneno yangu yakikaa sana.
Ndani yenu, nanyi mtazaa sana na matunda yenu yapate kufanyeje? Kudumu. Kampuni yoyote inayotaka kuajiri, wakimuita mwanafunzi kwenye interview, miongoni mwa swali watakalomuuliza wakimuita sasa, wanataka kuhakiki vyeti vyake na kadhalika, watamuuliza swali hili kwamba unataka kazi kwenye kampuni yetu au kwenye taasisi yetu, utaweza kuifanyia nini kampuni au taasisi? Kampuni yoyote inaajiri mtu ambaye ataweza kuiongezea faida na atakayeweza kuipunguzia matatizo au changamoto. Haiajiri mtu kwa sababu aje azibe nafasi, hakuna. Dunia nzima. Tunaelewana sawa sawa? Hilo lipo kwenye ufalme wa Mungu pia. Mtu yeyote ambaye anamwamini Kristo asipokuwa na maarifa sahihi juu ya Kristo, hana utofauti na mtu asiyemwamini Kristo kwenye eneo la kuleta matokeo na eneo la kutatua changamoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kijana, njoo kwenye kofia ya Krismasi. Sijui ni kijana, njoo wewe, nimekufuata. Unisamehe kama nimekosea jinsia yako. Njoo na kiti chako. Njoo na kiti chako. Anaongezeka mtu wa nini? Ila wewe unakuja tu kutoa sadaka upate pesa. Sogea hapa. Sogea hapa. Nimekwambia kwamba tutaweza kukufahamu kama una mahusiano yako binafsi na Kristo kwenye eneo la kutatua changamoto na kwenye eneo la kuleta matokeo. Sasa hawa wote wako duniani, alafu wengine wanaishi nyumba jirani jirani, wote wamepatwa na changamoto. Wote wamepatwa na nini? Na changamoto. Huyu yeye, huyu hapa yeye hatakuokoka, hajaokoka, wala kanisani hakujui, labda ni wa imani zingine kule. Kwa sababu dunia ina mifumo yake ya kumsaidia mwanadamu anapokuwa kwenye changamoto zake. Dunia kama dunia ina mifumo yake. Mwanadamu hajaumbiwa uchungu, mwanadamu hajaumbiwa mateso, mwanadamu hajaumbiwa magonjwa. Kwenye uumbaji hatukuona Mungu akiumba uchungu, akiumba magonjwa, akiumba mateso. Uchungu, magonjwa na mateso yanapokuwa kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu yoyote ana tabia ya kuhangaika kutafuta suluhisho. Biblia inatuambia anatafuta mlango ufanyeje wa kutokea. Ndio maana ukisikia unaumwa leo, utatafuta kila njia ili uweze kuona unapata dawa au unaenda hospitalini watakuchoma sindano na kadhalika. Shida ni nini? Mwanadamu hakuumbwa na magonjwa. Magonjwa, uchungu na vitu vingine vyote havikuumbwa na Mungu, ni matokeo ya dhambi. Vimeonekana baada ya dhambi kuingia wapi? Duniani. Sasa mwanadamu huyu haijalishi ameokoka au hajaokoka, anapokutana na shida anahangaika kutafuta msaada na namna ya kutoka kwenye hiyo shida. Na dunia ina mifumo yake. Napiga mfano, huyu ni kijana wa kiume, napiga mfano kwa huu ni mfano, hapa hawapo, wapo Tanzania, ni mfano wa wapo Tanzania. Kwa mfano, unakuta kijana ameoa, mwaka wa kwanza hapati mtoto mke wake, mwaka wa pili mke wake hapati mtoto, mwaka wa tatu mawifi wanaanza kusema huyu tangu aolewe yupo tu hapa anakulaga tu, haleti hata mtoto. Mawifi wana maneno yao, si ndio? Wengine mpo na hapa, wanaanza kusema huyu kwa sababu yeye hajui habari za Kristo wala chochote. Kule Tanzania kuna watu tunawaita wataalamu, huko hapo wataalamu ni waganga wa kienyeji kule Tanzania, sawa. Sasa huyu anakutana na vijana wenzake, wanamwambia bwana wewe, huyo mke wake kama ana shida, hem twende tumpeleke kwa mtaalamu akapate msaada ili hiyo shida iondoke. Kwa hiyo huyu naye kwa sababu yeye hajaokoka, hajui habari za Kristo, anajua kwamba huo ndio msaada, lakini msaada huo chanzo chake ni mifumo ya dunia hii. Anakuja kwa mtaalamu. Huyu ni mtaalamu. Anakuja kwa nini? Kwa mtaalamu. Mwingine anakuja na wazo, anamwambia kwamba bwana wewe
Hii shida, umepata shida, mke wako hapati mtoto, ndio. Kama hapati mtoto, oa mke wa pili. Dunia ndo ina milango yake ya namna hii. Oa mke wa pili, au kule Tanzania tunaita mchepuko. Pata mchepuko, yani unakuwa umeoa na una kingine pembeni. Hapa Kongo hawapo, wako Dar es Salaam. Na Kongo wapo. Kwa hiyo hivyo vyote vinavyotokea ni dunia inampa mtu mifumo yake ya kutatua nini? Changamoto. Huyu kwa nini amekuwa mwepesi kuambatana na mifumo ya kidunia hii? Ni kwa sababu hajui hata habari za Kristo. Sasa huyu ameokoka na yeye yuko kwenye shida, halafu wako jirani na huyu, wanaishi nyumba karibu karibu. Sasa huyu ametoka kwa mtaalamu au amepata mchepuko, anaanza kumwambia mwenzake, bwana, wewe kama unapitia shida hii, cha kufanya fanya tu hivi. Kama unapitia shida hii, nenda twende nikupeleke kwa mtaalamu, hii shida itafanyeje? Itaisha. Huyu ameokoka au ni Mkristo, tunaita Mkristo jina, anakuja kanisani mara moja moja kwa matukio, kuna harusi, anajua kwamba asipokuja mtamnyima wali baadaye, kwa hiyo na yeye anahudhuria. Anajua kwamba kuna ubarikio ama kuna ubatizo, anakuja. Au ni sikukuu, anakuja kala na suti, ameweka na tai. Sijazungumzia waliokuja na suti hapa. Sasa huyu naye kwa sababu hana uhusiano wake na Mungu ulio imara na yuko kwenye shida, na mwanadamu hajaumbiwa shida na wala hajaumbiwa nini? Mateso. Kwa hiyo huyu anachofanya anasema acha tutende, na yeye anaenda kwa nani? Kwa mtaalamu. Lakini ikumbuke kwamba huyu yeye ameokoka, au kuna wengine kule Tanzania wanaenda kwa wataalamu na ni waganga na ni wazee wa kanisa kule. Nimekwambia Kongo hawapo kabisa, ni Tanzania tu, Dar es Salaam kule tunakoishi. Kongo hawapo, hata hapa labda hawajaja leo. Kwa hiyo huyu na yeye anaenda. Nisikilize kwa makini sana. Shida ya huyu sio kana kwamba hajaokoka, kuokoka ameokoka, lakini hana mahusiano yake binafsi na nani? Na Mungu, ambayo yatamuimarisha atakapokumbana na changamoto aweze kuona namna ya kutatua nini? Changamoto. Yesu anasemaje kwenye Yohana 6:33? Anasema kwamba amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Maana yake ni nini? Changamoto na dhiki za dunia zinamkumba mtu mwenye sifa ya kuwa mwanadamu na mtu aliyoko duniani, haijalishi ameokoka au hajaokoka. Lakini kwenye eneo la kukabiliana na changamoto linategemea sana maarifa ulionayo kwa Kristo na uhusiano wako na Mungu kwako. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo huyu hapa na yeye anaenda. Sasa huyu yeye kinachotokea, yeye ni wale kule Tanzania tunasemaga waumini viherehere, wale wako mbele mbele kila kitu. Kanisani kuna nini? Yaani ukitaka kupata ratiba za kanisani utajua kwake. Ndio huyu hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani anazo ratiba zote. Kuna Watanzania wamekuja weusi, mmoja mweusi mwembamba, mwingine mweusi mnene mnene. Wanahubiri, mwingine anaimba. Yaani taarifa zote yeye anazo, database ya kanisa. Huyu hapa ana mahusiano yake mazuri na Mungu, anatii, ni mwanafunzi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Sasa huyu yeye amekuja kanisani, anakutana na somo linafundishwa kwamba Yesu ni Mwokozi wangu. Anakutana na mistari kwenye Biblia akiwa anasoma, mstari unasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anakutana na mstari unasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, yeye ni mwaminifu. Anakutana na mstari unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anakutana na ahadi za Mungu kwenye Biblia na yuko kwenye shida, ana mahusiano yake binafsi na Mungu, anatoa sadaka, anafanya maombi, anafanya kila kitu ambacho kimeagizwa na Mungu. Huyu changamoto zimemkuta hawa, changamoto
Zimewakuta huyu yeye kwa sababu tu ya kukosa mahusiano yake binafsi na Mungu, hiyo ndo inakuwa shida. Tunaelewana sasa? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtaalamu unaweza ukarudi. Mungu akubariki. Njoo uchukue sadaka yako, sio kasema mtumishi ana ubaguzi, ndio maana mweusi. Sije mkanimalizia, zimebaki nauli, sije tukarudi kwa mguu bure. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa nisikilizeni kwa makini wapendwa, tunahubiri, kuna maeneo mengine tunapita tunasikitika sana. Tuna kanisa ambalo watu wengi wako hapa, wako hapa. Si mapenzi ya Mungu tukae hapa. Ndiyo maana kanisa, nisikilize kwa makini sana, sijajua kwa hapa Kongo, kanisa duniani na maeneo mengine ambayo nimepita limepoteza mvuto kwa watu ambao si wa imani yetu. Kwa nini limepoteza mvuto? Ni kwa sababu walioko ndani ya kanisa hawafanani na maisha ambayo Kristo aliyakusudia ama alitarajia watu wawe nayo. Ndio maana ile nguvu ya kuwavuta watu wengine waje kwa Yesu imekuwa ndogo, imekuwa ndogo. Nisikilize kwa makini sana. Ukimpata Yesu kama Mwokozi, anachoanza nacho kwenye maisha yako, unampokea kwanza rohoni mwako. Hii ndio roho inampokea Yesu kama Mwokozi wako. Sasa watu wengi, kuna wengine wako hapa walimpokea Yesu kama Mwokozi, lakini maisha yao bado hayaonyeshi Yesu kama Mwokozi wao. Na kila siku wakija hapa wanashangilia, wanashangilia Krismasi. Wengine wamekula Krismasi zimefika 50, wanasema Yesu ni Bwana, amezaliwa kweli kweli, amezaliwa katika mji wa Daudi, amezaliwa Bethlehemu. Lakini ukiangalia huyu Yesu aliyezaliwa, alizaliwa, Biblia inamtaja katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa eneo inayomtaja ni Yesu kama Mwokozi. Kama Mwokozi anapokuja kwenye maisha ya mtu, Yesu kama Mwokozi, anachofanya, wale ambao walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni majambazi, walikuwa wametekwa na shetani, Yesu akija kwenye maisha yao, anachoanza kufanya kwanza ni kuwaokoa kwenye ufalme wa giza na kuwaingiza kwenye ufalme wa nuru. Akishawaokoa na kuwaingiza kwenye ufalme wa nuru, kuna kitu ambacho wanapaswa watu hao waanze kujifunza kwa habari ya Yesu, ambayo ni hatua ya pili, inaitwa transformation, kubadilishwa au kugeuzwa. Warumi sura ya 12 na mstari wa 2 inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, sipate kujua hakika mapenzi ya Mungu, ukamilifu na kumpendeza. Nilikuwa naongea na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, nikasema kwamba tunapiga kelele. Kwa mfano kule Tanzania sasa hivi mlisikia tulipata shida shida. Sisi hatujawahi kuzoea shida, hatujawahi kuona watu wamekufa wengi, lakini tulipitia shida, watu walikufa, mali zikaharibiwa, maduka yakavunjwa, yakachomwa, tukapitia shida, watu walikufa. Na leo wameitisha maandamano. Leo kuna maandamano kule kwetu tarehe 9, polisi waliyazuia na wanajeshi waliyazuia. Leo sijajua kitu gani kinaendelea huko, na wanasema kwamba wataandamana sikukuu zote kama serikali haiondoki madarakani, sikukuu zote. Tarehe 9 ilikuwa sikukuu yetu ya uhuru, ya kupata uhuru, 9 Disemba. Katangaza maandamano, nao polisi wakaandamana mitaani, wanazuia waandamanaji. Sasa leo hatujajua, sije nikasema wakanisikia nikaishia mpakani. Haleluya. Kwa leo hatujajua, lakini Yesu ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu gani nataka nianze kueleza? Nilikuwa naongea na wale vijana wa chuo kikuu cha Dodoma, nikawaambia kwamba kama tunaona kuna shida kwenye kanisa, kuna shida kwenye taifa, tusihangaike na watu ambao wamekuwa watu wazima, hatutaweza kuwabadilisha kirahisi. Nikasema njia rahisi ni kuhangaika na kizazi kinachokuja ambacho bado hakijaona hayo, kwa sababu kama kizazi hicho hatutakikalisha chini na kukifundisha, kama hawa watoto tukawafundisha habari ya namna ya kufanikiwa wakiwa kanisani. Wakristo wengi wanaamini kwamba wanaofanikiwa ni watu ambao hawako kanisani, na ukifuatilia, wewe fuatilia tu, nenda kwenye kumbi za starehe.
Angalia magari waliopaki nje, na njoo kanisani angalia magari waliopaki nje, halafu utajua. Kule Tanzania ukienda kwenye kumbi za starehe ndio wamepaki ma Range Rover, wamepaki ma V8. Njoo kanisani wana zile Vitz, wana Harrier, yani aliyejitahidi ana Harrier kanisani huko. Kwa dunia ina mifumo yake. Tusipoweka bidii sisi kanisani ya kubadilisha wale ambao tayari wako kanisani ili wafanane na mifumo ya kimungu ambayo Mungu ameiweka kwenye Biblia, hawa watu wataenda kwa wataalamu, kwa sababu sio kwa sababu hawajaokoka, ila ni kwa sababu akili zao hazijabadilika. Kinachozaliwa mara ya pili ni roho ya mtu. Mabadiliko ya tabia yanategemeana na mtu anavyojibidiisha kwenye eneo la maarifa. Biblia inasema wana bidii katika mambo mengine tu, lakini hawana bidii katika maarifa. Tukae na hao watoto ambao bado ni wadogo, tunaanza kuwaambia habari za Yesu, halafu tunaanza kuwafundisha na kubadilisha fahamu zao kwamba unaweza ukafanikiwa hata kama ukiwa umeokoka, unaweza ukafaulu hata kama ukiwa umeokoka. Nilienda mahali fulani kuhubiri, nilipoalikwa pale, nilipofika nikakuta watu wote waliojiandikisha kwenye ile daftari la kuingia kwenye huo ukumbi, wengine ni madokta, wengine ni maprofesa, ni watu ambao wana zile status kubwa kubwa. Tulikuwa na mtumishi mmoja nikasema, sasa leo kumekucha, hawa watu ambao wamesoma sana huwaga wanawadharau sana wahubiri. Nilipoenda nikakamata mic, nikawaambia Bwana asifiwe, wakasema amina. Nikawaambia mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Joseph Maidoni, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa neema ya Mungu nimesoma degree ya kwanza Tanzania, degree ya ualimu wa kemia na biology. Nimefundisha miaka kadhaa, nikapata nafasi ya kusoma nje ya nchi, nikaenda kusoma degree ya pili ambayo ni masuala ya hospitalini, ya masuala ya maabara. Kwa hiyo mimi ndiye nitakayekuwa pamoja na ninyi. Nimeandika vitabu kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Nilipomaliza kujitambulisha nikaona akili zao zimerudi kwenye hukumu. Walifikiri anayekuja kuhubiri katoka darasa la saba. Tunahitaji wasomi. Kuna watu wanadharau huko mtaani. Tunahitaji wahubiri wasomi, watakuwa na ujasiri wa kusimama madhabahuni. Tunahitaji wahubiri wenye hela, watakuwa na ujasiri wa kusimama madhabahuni. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa, watu wa Mungu? Kwa hiyo hiyo yote ni lazima tuweke bidii kwenye transformation, kwenye mabadiliko. Shida ya huyu mpaka anaenda kwa mganga wa kienyeji ilikuwa ni mabadiliko ya ufahamu wake, ili ufahamu wake umwelekee Kristo. Sasa Kristo anakuja, anazaliwa na mwanamke bikira. Vijana mnaweza mkarudi. Anazaliwa na mwanamke bikira, ambaye mwanamke huyu bikira, mnaweza mkarudi, ambaye mwanamke huyu bikira hamjui mume, ili awe mwokozi kamili. Kwa wale ambao naweza nikazungumza mfano huu, wale wamama wataujua mfano huu vizuri. Kama Kristo mimba yake ingetungwa kwa Mariamu na Yusufu kukutana ndo wapate mtoto Kristo, Kristo asingekuwa mwokozi wetu, kwa sababu damu yake ingekuwa imeshabeba damu ya asili ya Adamu, ambayo ni sehemu ya utu wa kale ambayo ni ya dhambi. Tunaelewana? Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi ilifanyeje? Iliingia. Na kwa mtu mmoja anakuja kushughulikia nini? Dhambi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa mjamzito tunasema kwamba damu ya mama na damu ya mtoto huwaga havichangamani, havishirikiani. Hivi wamama, si mnajua hilo? Kwa wale ambao wanafanya kazi mahospitalini, miongoni mwa kitu ambacho wale wanazingatia ni wanapokata ile placenta ambayo inaunganisha mtoto na mama. Wanapokata ile placenta wanazingatia sana mikasi yake, damu ya mama isigusane na damu ya mtoto. Ndio maana mama anaweza akawa muathirika alafu mtoto anazaliwa sio muathirika, kwa sababu mzunguko wa damu haufanyeje? Hauingiliani. Sasa ningekuwa sijasoma ningeagilia wapi haya? Sasa Yesu anazaliwa, ambaye anazaliwa hakuna damu ya mwanadamu wa dunia hii hata moja ambayo ilishiriki kwa Yesu. Kama ingeshiriki, alikuwa anakosa vigezo vya kuwa mwokozi wa ulimwengu, kwa Asili ya Adamu. Anakuja kuzaliwa kwa damu ya thamani ambayo haijagusana na mwanadamu yoyote. Hii damu imeshuka kutoka mbinguni. Ndio maana ukitaka kumjua Yesu kama Mwokozi kwenye maisha yako, lazima umpokee kwanza, uokoke. Ukishaokoka ufanyike mwanafunzi mtiifu, mwanafunzi mwenye nidhamu wa Yesu, kwa kujifunza habari za Yesu, kukua kila siku. Hata sisi tunahubiri hatujakuwa bado. Biblia inasema inabidi tukue mpaka kufikia upana, kufikia kimo, kufikia urefu na utimilifu wa Kristo, ambao huo hakuna mtu ataufikia mpaka tunaingia kaburini. Maana yake kukua kwetu lazima tukue kila siku. Na tunakuwaje? Kwa kumsoma Kristo mwenyewe, kujifunza neno lake. Kuna watu ambao Yesu ni Mwokozi rohoni mwao, familia zinateseka na magonjwa, zinateseka na umaskini, ni kwa sababu walikuwa hawajakaa kwenye darasa la kujifunza namna gani huyu Yesu niliyempokea ndani yangu ataweza kunibadilisha mimi na familia yangu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ninamjua aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Siku ya leo nataka watu ambao wanataka kumwambia Yesu, naomba ujifunue kama Mwokozi kwenye ndoa yako, naomba ujifunue kama Mwokozi kwenye huduma yako, naomba ujifunue kama Mwokozi kwenye biashara yako, kama Mwokozi. Haiwezekani ukawa umeokoka bado tabia za dunia hii zinakusumbua. Haiwezekani. Funika macho yako. Kama kuna mtu kwenye kusanyiko hili hajaokoka, nyosha mkono mahali ulipo. Haujaokoka, umetaka kuokoka, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako mmoja tu. Hili ni swala lako na Yesu. Asante pale mama, nyosha tu wale kule nyuma, asante, asante. Wale wengine sogea hapa mbele, wote tulionyosha, sogea hapa mbele. Hili ni swala lako wewe na Yesu.
Nina amani
Tengeneza na Yesu wako leo.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu, amebadili maisha yangu, amenipa amani ya kweli. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu,
Bado mlango uko wazi kwa wanaotaka kuokoka.
nina amani, nina furaha ipitayo yote.
Shetani amekutesa kwa muda mrefu, pokee Yesu kama Mwokozi.
Aliyeniokoa moyoni,
Moyoni nimepata Yesu,
moyoni mwangu,
moyoni, moyoni
moyoni mwangu, moyoni mwangu,
nimepata Yesu, oh, moyoni mwangu, moyoni nimepata Yesu.
nimepata
Geukieni madhabahuni, mnaweza mkageukia madhabahuni.
moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Wale watu wazima msogee hapa mbele, ambao mmetoka hapa, sogeni hapa.
Yesu, moyoni mwangu,
Moyoni
nimepata.
nimepata Yesu. Kanisa lifuatishe maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, tumekuja mbele zako siku ya leo, jifunue mwenyewe kwenye maisha yetu kama Mwokozi, kama Mwokozi. Jifunue mwenyewe kwenye nafsi yangu kama Mwokozi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nimekuja kwako, naomba unirehemu Kwa damu yako ya thamani, katika kuwaza kwangu, katika kutenda kwangu na katika kuenenda kwangu, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Siku ya leo nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu, ni Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninaomba Bwana, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, jifunue kama Mwokozi, kama Mwokozi. Jambo lolote lililonitesa kwa muda mrefu, siku ya leo naomba Yesu, nilikabidhi kwako, nilikabidhi kwako, nikuone wewe kama Mwokozi, kama Mwokozi, kama Mwokozi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jifunue kwenye kila eneo ambalo shetani amenitesa kwa muda mrefu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, ninapotoka hapa niende na wewe kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, nikakuone kwa kama Mwokozi, kama Mwokozi. Huzuni na magonjwa ninayakataa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tulia tuniombe. Amesikia habari njema. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, ambaye umetupa neno. Neno lako ni chakula cha uzima, neno lako ni mkate wa uzima. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Yesu, umekuja kwenye maisha yetu, jifunue kama Mwokozi, ambao huu ndio msingi wa kwanza. Jifunue tukujue kama Mwokozi. Jifunue kwa mama huyu, jifunue kwa baba huyu, jifunue kwa kijana huyu wa kike na wa kiume ambaye amekuwa akikutafuta Yesu kwa muda mrefu, amekuwa akihangaishwa na shetani kwa muda mrefu. Yesu, jifunue leo kwenye ndoa yake, jifunue leo kwenye mwili wake, jifunue leo kwenye maisha yake, jifunue leo kwenye kila eneo la maisha yake, kwenye biashara zake, kwenye utumishi alio nao kwako, jifunue kama Mwokozi katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Bwana iende na kila mmoja mmoja ambaye aliingia mahali hapa hana amani, aondoke na amani ya moyo wake. Ambaye aliingia mahali hapa kwa machozi, atoke kwa kelele za shangwe. Ambaye aliingia mahali hapa Mungu anateswa na shetani, natangaza uhuru kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru kwa jina la Yesu. Popote ambapo shetani amemfunga, Yesu mfungue, umweke huru tena, akafurahie maisha ya wokovu, akafurahie neema ya wokovu, akakufurahie wewe, yeye na jamaa yake, yeye na mume wake, yeye na mke wake, yeye na watoto wake, katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Yesu, maadamu umezaliwa, zaliwa nao kwenye maisha yao, kwenye tabia zao, waanze mwenendo mpya katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi sana. Naweza ukarudi.